Down syndrome tunasema ni hali ya kuzaliwa nayo ambayo inatokana na kasoro za kijenetiki katika mwili wa mtoto, ambapo mtoto huyu anakuwa na nakala ya ziada au extra copy ya chromosomes 21. Kwa kawaida mtu anatakiwa azaliwe akiwa na chromosome 46. Hivyo zinapokuwa zimezidi kopi moja kuwa 47, mtoto huyu tunasema ana Down syndrome. Kwa upande wa dalili au vipengele vya kimwili ambavyo utaviona, kwanza kabisa huyu mtoto atakuwa na kichwa kidogo, lakini pia atakuwa na uso bapa, uso mpana, na kichogo huku kinakuwa flat, lakini pia atakuwa na shingo fupi, lakini kwenye macho yake yatakuwa yana vidotidoti vyeupe sehemu hii ya jicho hii kwa ndani kunakuwa na vidoti vyeupe, lakini pia vifuniko vya macho hivi vinakuwa vinaangalia juu, na hizi eyelids hizi za juu zitakuwa zimeingia kwa ndani na zimejikunja. Lakini pia mabadiliko mengine haya masikio yake yatakuwa ni madogo na yanakuwa yameshuka chini hapo chini kidogo. Lakini pia ulimi wake unakuwa umetoka nje, pamoja na pua zao zinakuwa ni ndogo, na hii sehemu hapa ya juu ya pua ambayo tunaita nasal bridge inakuwa ni flat, lakini mikono yao inakuwa ni mifupi na mikono mipana, vidole vinakuwa vifupi na wanakuwa na single palmar crease, mstari huu unakuwa ni mmoja tu. Ukiachana hivyo, sifa yao nyingine, watoto wanakuwa ni wafupi wengi wao na wanakuwa na poor muscle tones, kwa maana ukinyanyua mikono ya hii inakuwa imelegea, miguu yao inakuwa imelegea, shingo zao zinakuwa zimelegea. Lakini pia ishi tu hapo, wanakuwa wanapata shida katika kujifunza kwa sababu wanakuwa na ile mental retardation, IQ yao inakuwa ni ndogo, takribani kuanzia asilimia 30 mpaka 80. Pia watoto watakuwa na ucheleweshaji wa ukuaji, ambapo hapa atachelewa kama ni kukaa, kutambaa, kusimama, kutembea, kuongea, kuinteract na watoto wenzake, michezo kama watoto wengine wanakuwa wanachelewa. Pia watoto wanakuwa na mapungufu mengine, wakifanyiwa uchunguzi unakuta mtoto ana mapungufu ya moyo, pengine ana ventricular septal defects, kunakuwa na uwazi wakati wa utoto na ukuaji wao, hivyo wanahitaji matibabu pia. Lakini pia wanaweza wakawa na changamoto ya matatizo ya njia ya utumbo, kwa maana unaweza ukawa kumeziba kwenye ule utumbo mdogo, unaita duodenal atresias, au wakawa na magonjwa kama hayo Hirschsprung diseases. Lakini haishii tu hapo, watoto hawa wanakuwa na shida ya kuona, uoni hafifu, kusikia kwa shida, changamoto za endocrines, kwa maana wanaweza kupata kisukari cha aina ya kwanza, lakini magonjwa ya mara kwa mara especially maambukizi haya kwenye mapafu, pneumonia, na matatizo mengine mengine kadha wa kadha. Kwa upande wa utambuzi, kwanza kabisa tunasema early perinatal screening, kwa maana mama anapokuwa tu mjamzito ahudhurie kliniki kwenda kufanya uchunguzi, kuangalia zile genetics, ambapo watafanya amniocentesis, wataingiza sindano kwenda kuchukua ile amniotic fluid kwenye tumbo la mama, then wataenda watafanyia vipimo kuangalia, je, mtoto anaenda kuzaliwa ana vinasaba hivyo vya ziada vya Down syndromes. Lakini pia mtoto akishazaliwa sasa ana changamoto hii, kinachofuata ni kufanya vipimo kwa ajili ya kuangalia yale mapungufu kama mapungufu ya moyo, hivyo vipimo vya echo, kuna vipimo hivyo vya ECG, lakini mapungufu yale ya kwenye tumbo ambapo unafanya abdominal ultrasound, utafanya hizo CT scan na MRI, vipimo vya damu kwa sababu watoto tumeona wana risk ya kupata maambukizi ya mara kwa mara, hizo infections, ya chest x-ray kuangalia kwenye mapafu kama wana maambukizi pneumonia na vitu kama hivyo. Kwa upande wa matibabu, Down syndrome haina matibabu kamili, isipokuwa tunawapa support. Hawa watoto wanahitaji support, ikiwemo support ya elimu. Wanahitaji kupata elimu kama watoto wengine, wana program zao za kufundishwa, hivyo wazazi wanatakiwa wapewe counseling kwamba watoto na wenyewe wanahitaji mahitaji yayo ya muhimu, lakini pia wanahitaji kupendwa, wanahitaji kupewa vifaa vya kuwasaidia kama hivyo kutembea, waweze kutembea kama watoto wengine, kuona, kusikia. Kwa hiyo ni kuwapa sapoti na kuwapeleka kwa madaktari pale wanapokuwa wameugua, apate huduma mapema, atibiwe mapema, afanyiwe check up.